Alani wasalani mtazamaji, hii hapa ni Lokoma TV. Nikwambie tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi. Ni siku nyingine tena tunakutana. Kipindi ni Shombo ya Koko. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, Jeshi Boko, Ngufuli Mufuli, Roho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo. Kama ilivyo ada yangu, huwa niko na mambo yangu mengi sana sana sana. Kwanza leo nipo na issue ya Harmonize pamoja na Rushaynah pamoja na Hamisa Mobetto na swala pia la Gigy kwenda kanisani. Alitoa ushuhuda ambao ni wa kusisimua, kuna cha kujifunza pia hapo kwa watu wengine. Lakini pia ni kuhusiana na swala la Nandy kumposti mtoto wake na kumfungulia akaunti, na kama ilivyo ada yangu huwa nalitwanga, nalichekecha kisha nalipepeta vile vile. Kwenye pepeta leo nataka nikazungumze na baadhi ya wanawake wenye viherehere. Hapa ndio waswali mpaka waswalike. Lani wasalani, twende pamoja. Kwanza kabisa nikianza na issue ya Gigy Money, Gigy Mapesa. Alienda kanisani Jumapili, Bwana Mungu alimuona. Kaenda kanisani, kaenda kupokea upako, ndo kama kuokoka, anajua mwenyewe. Lakini alitoa ushuhuda ambao una mashiko kwamba yeye alizaliwa maliwato na ile ilimpa wakati mgumu sana hata kipindi anaanza kuwa star na kwenye maisha pia ya kawaida. Yani ilikuwa inamtatiza kwa sababu kuna yale maneno ya walimwengu, yani wanakuona kama ni mtu fulani wajabu wajabu fulani, pia ukizingatia na mambo ambayo yeye kipindi cha nyuma alikuwa anayafanya, anajifanya kama vile kachetuka, anajichetua, basi watu wakiunganisha matukio ndio inakuwa kubwa zaidi. Lakini kikubwa ni kwamba amefanya kizuri sana kwenda kanisani, kutubu kwa Mola wake, kumuomba Mungu wake. Yes, kiasi kwamba yani mpaka wewe mwenyewe pembeni unaona kabisa hapa kweli Gigy kaamua. Lakini ukiona mtu umeamua kutubu kwenda kwenye upande wa Mungu, basi wewe ishi humo. Lakini mtu anaenda kanisani unarudi unaanza kuchamba watu. Kweli jamani, ndio wokovu gani huo? Mtu umeokoka lakini bado unataka kuendelea na mambo mengine, unasema mimi sijui kama nitaenda tena kanisani. Hiyo haileti picha nzuri. Umeamua kuwa upande wa Mungu, kuwa upande wa Mungu. Umeamua kuwa upande wa dunia, endelea na masuala ya kidunia mpaka siku ambayo utaona umemaliza shughuli zako zote za kidunia, ndio unaenda kurejea kwa Mungu wako. Lakini ni jambo zuri sana. Na hapo pia kwenye issue ya Gigy kwenda kanisani, wakati anatoa ushuhuda alisema kwamba zile dharau zilizokuwa zinaendelea mtaani kutokana na yeye kuzaliwa kwenye maliwato, alimwambia mama yake, ipo siku utarudi huko mtaani watakuheshimisha. Jamani vijana, ukiona sifa akienda mabaa huko atoe bili kubwa, ashikiwe mabango, aonekane yeye ndo big boss, afu ukirudi nyumbani kwao hamna kitu. Sana sana watu wengine wanajiita watoto wa mjini. Mtoto wa mjini hakikisha kwenu pia pazuri, umepapendezesha pamependeza. Unajiita mtoto wa mjini, ukitembea barabarani unadundika, unamiliki macho matatu ndugu yangu, unaonekana wewe ndo wewe machino kontawa. Watu hata ukipata matatizo akienda nyumbani kwenu, nyumbani kwenu hamna chochote, hamna uzuri wowote. Hizo hela ambazo mnatumia jamani kwa ajili ya matumizi ya kwenda mabaa, sijui maklabu, sijui mawapi, mshike mabango muonekane nyewe mna pesa. Pendezesheni nyumbani kwenu. Sio tu nyumbani kwenu, hata familia yako. Ukiona wewe unatoka kwenye familia ambayo watu walikuwa wanaidharau sana, hakikisha unaiheshimisha. Jamani, mimi nilipenda sana lile swala la Gigy kusema kwamba anaenda kupambana ili watu wajue yeye ni nani na mamake ni nani. Zifanyeni familia zenu zipate heshima. Usitake kupata sifa. Mtu mwingine ana babu we, si nimezaliwa nimeukuta umaskini, kwani wazazi walishindwa kutafuta? Wao ni wao, wewe ni wewe. Hujui walikutana na masababu mangapi, masaibu gani mpaka wakashindwa kuendeleza nyumbani kwenu. Ukiona wewe kidogo mwenzangu sio dhaifu hali, basi jitahidi nyumbani kwenu pawe pazuri. Hata ukipata matatizo watu wakienda nyumbani kwenu hawapati la kuzungumza. Maana walimwengu jinsi tulivyo. Tukishakuona unaringa sana, unatamba sana, limekukuta kwa mfano msiba, tumekuja kwenu mwenzangu nyumba ya udongo, ukipiga teke tayari imepuruchuka, tunaanza kukusema. Kujishaua kote, kuringa kote, zipeni heshima familia zenu. Ni jambo zuri sana ambalo aliliongea kanisani jana wakati anatoa ushuhuda. Yaani jambo zuri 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 kabisa. Fanyeni familia zenu ziheshimike. Usijifanye wewe umaskini tumezaliwa nao, hamna. Mwenyezi Mungu hakuandika duniani watu tuje kuteseka. Mateso unataka mwenyewe, shida unataka mwenyewe, ziki unazitaka mwenyewe. Pambana mpaka jasho lako la mwisho. Pendeni kujishughulisha jamani. Ila hapo ilikuwa ni swala la Gigy kwenda kanisani. Sisi tunamwombea tu kwa Mwenyezi Mungu. Kama alivyoanza mwanzo mzuri, basi amalize nao vizuri, na kama alivyosema heshima, basi iendelee kuwepo kweli heshima. Ameamua kuwa upande wa Mungu, ajitahidi kusoma Biblia, ajitahidi kwenda kanisani kweli, amjue Mwenyezi Mungu, hata mwanae pia, kwa sababu watoto wajifunza kupitia kwa wazazi. Akishamuona mzazi wake anaenda kanisani, mara amerudi amefanya ibada hivyo, naye anapata nini? Ule moyo wa Wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hilo lilikuwa ni jambo la Gigy. Tukija kwenye swala la pili bwana, ni swala la Rushaynah pamoja na Harmonize. Kuna video ilikuwa inatembea sana mitandaoni inamuonyesha Rushaynah ametoka kupokelewa na Harmonize airport wakiwa wapo wote. Bwana, ile ikazua mambo mengi sana mpaka watu kusema oh, Manara saizi ana hali gani? Sija kama tunavyomjua Harmonize. Kama, yani akishalewaga mizigo, yeye na mizigo vitu viwili pamoja. Hiyo issue imeendelea, imetrendi trendi sana, lakini kwa upande wake Rushaynah ameona kama inamchafua kwa sababu mtu huwezi kujua labda ana mahusiano yake mengine. Sisi walimwengu tunapenda kuzua mambo, tunayasema ili mradi tupate content, tusipoe. Lakini Rushaynah bwana akaja kutoa taarifa akasema kwamba mimi Rushaynah, kwa kutambua kile ambacho kinaendelea mtandaoni kwenye page mbalimbali za udaku, ningependa kuweka sawa ili kila mtu ajue kwamba hizo video zinazosambaa zikinionyesha mimi nikiwa pamoja na Rajabu ilikuwa ni katika siku ya kuzindua wimbo wake Pool Party. Yote yaliyofanyika niliyofanya ni kwa ajili ya kushow love katika kazi yake. Naomba isitafsiriwe vinginevyo na kuleta habari hasi dhidi yangu. Hatuna mahusiano ya kimapenzi kama ambavyo naripotiwa na baadhi ya pages. Yes, sisi ni marafiki tu. Akamalizia na asanteni. Ehe, mambo jamani, amekanusha. Lakini ukiachana tu na kukanusha, imefika stage mpaka Rushaynah amemu unfollow Harmonize ili kuepusha ya walimwengu, kwa sababu bwana, binadamu jinsi tulivyo tunaonaga hakunaga urafiki wa mwanamke na mwanaume. Yaani huo urafiki hamna, labda muwe ndugu ndo tutawaelewa. Lakini tu from nowhere wewe utoke Dubai jamani, uje Tanzania kwa ajili ya kushow love kwenye pool party ya siku moja, eh? Alafu kwenye gari mko wote nakwambia mpaka mna nanili mikono mnaikompea hivyo, yani mambo yanakuwa mengi tofauti tofauti. Hata kama wewe ni katika hali ya kibinadamu lazima tu ungejua hivyo. Lakini pia na wasichana tujue kujiheshimu jamani. Sawa, uenda kwenye pool party. Pool party hiyo mmeshindwa kwenda kimya kimya, mmezidi mambo ya show off. Kila kitu lazima mtuweke mitandaoni, kila kitu lazima tukijue, kila kitu lazima mtupostie. Sisi kama walimwengu kina nani kama hiyo wenyewe mmeamua kuposti, mtuonyeshe. Hakuna urafiki wa namna hiyo. Na kama mlikuwa hamtaki watu tuyazue, tuyafahamu, basi mngefanya kimya kimya, ungetoka kimya kimya mpaka kwenye pool party, alafu uone kama kuna jambo lolote. Alafu uone kama kuna jambo lolote ambalo liongeongelewa vibaya mitandaoni. Vitu vingine kuzungumziwa vibaya mnataka wenyewe. Yeye mwenyewe aliweka mpaka Insta story yake. Sisi kina nani mpaka tupinge? Si jambo zuri, jiheshimuni wenyewe. Na kama mtu unaona unashindwa kabisa, basi ni heri usijirekodi ukaacha tu. Na hilo hapo ndio jambo la Rushaynah na Harmonize. Harmonize yeye pia haishii mambo. Sasa hivi unaambiwa wana UBFF na dada yetu Hamisa. Hey, mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni ready made. Ma BFF jamani, Hamisa na Harmonize. Kweli UBFF huo wameuanza lini mpaka leo mara ya pili? Inawezekana walikuwepo kweli ma BFF kitambo kirefu, lakini sisi ndo tulikuwa hatujui. Hamisa wanaonekana kabisa walikuwa wako wote na Harmonize, wana party hivyo, wana bang bang nini, kama tunavyomjua kaka yetu Harmonize. Hakuna mtu atapona, litakufa jitu. Huo BFF wao unapoendelea, aka mimi kuja tu nikae kimya ninyamaze. Unaambiwa langu jicho mkono na shavu langu, na tizama ya walimwengu tuone UBFF utaishia wapi. Haya bwana, na hiyo ndio issue pia ya Harmonize pamoja na Hamisa. Kabla sijaendelea mbele, nikukumbushe tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kupata updates zote ambazo zinaendelea. Tuje sasa kwa Nandy. Nandy bwana, yeye alisemaga kwamba hawezi kumposti mtoto wake, atamweka mbali kabisa na mitandao, kwa sababu mitandao ina mambo mengi sana. Watu binadamu jinsi tulivyo tunajijua wenyewe jamani, akili zetu Watanzania kama tumeteleza. Lakini dada akatengua kauli yake tena kimya kimya, kamfungulia mwanae account Instagram, tayari ameshaanza kumweka kwenye mitandao ya kijamii. Hatujawahi kumuona, for the first time anamuonyesha mtoto wake, na hilo jambo yeye mwenyewe alisema kwamba hawezi kumweka mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tu mitandao ina mambo mengi sana. Amemweka, hatuwezi kujua, inawezekana labda target za kumweka mwanae kwenye mitandao ya kijamii ni kwa ajili ya kupata matangazo nini, kitu kama hicho, kujitafutia riziki, kwa sababu mastaa wengi wanapokuwa na watoto zao Huwa mwenzetu wanajipatia riziki tofauti na mwenzangu na mimi. Umemzaa mwanao huko kayumba mtaani, atajulikana na nani saa ngapi? Lakini wao wanaweka mitandaoni, wana sababu na chanzo chao, wanajua kabisa hichi chanzo cha mapato. Mie mwenzangu na mimi tena utoke ujifanye na wewe unamweka mtandaoni unakujizalilisha. Ukiangalia watoto wenyewe hawaogi wakatakata. Lakini watoto wenzetu kidogo wanang'aa, mambo yanakuwa pambe. Kama ameamua kumweka mtandaoni, basi hakikishe tu anamweka kwa usalama. Yani kwa nia na madhumuni ambayo amemwekea, lakini sio kuanza kujichanganya changanya tena, mambo yanakuwa mengi mengi. Walimwengu tunajua wenyewe jinsi tulivyo. Alani wasalani, kama ilivyo ada yangu, huwa nalitwanga, nalichekecha, nalipepeta vile vile. Nataka nipepete saizi hapa kwa raha zangu. Kwenye pepeta leo nataka nikazungumze na baadhi ya wanawake ambao wanapenda sana shobo, wanashindwa kubalance shobo. Utakuta mwanamke ametongozwa leo na mwanaume, leo hiyo hiyo wametongozana, kesho huyo kashafika anapokaa huyo mtu. Mtu amekwambia tu njoo unitembelee, lakini wewe ukifika mama kama site, utataka ufagie wewe, utoe mavyombo uoshe wewe, ufanye sijui nini nini wewe, manguo mfulie wewe. Jamani, kanuni ni ile ile. Mtu kama unaona kabisa huna muda naye mrefu, acha kujishobokesha. Maana mtu mmekutana leo, mmetongozana leo, umeenda umeanza kufua, umefanya vile umefanya vile, punguzeni SHOBO. Ndio vile mwisho wa siku mtu unakuja baadaye anakuacha, ukianza kukumbuka, mama we, nilikuwa nikienda nafua mie. Baadaye mnakuja kusema oh, wanaume wote mashetani. Mashetani nini bwana? Ushetani mnautaka wenyewe. Kwanza wewe mtu kuvie ni kivipi? Mtu anakutongoza leo, kesho unaenda kukutana naye. Kweli jamani, mtu inabidi umsumbue, umhenyeshe, umpe heka heka, akakutongoza leo mpaka unakuja kuonana naye mwakani huko. Hata miezi 6 inapita. Lakini siku hizi wasichana tunajirahisisha mno, na ndio maana maumivu ya mapenzi yamekuwa ni makubwa. Vijana wengi wanateseka, kundi kubwa la vijana siku hizi linateseka na mapenzi. Kwa sababu gani? Tunashindwa kubalance SHOBO. Na pesa zote raha ya SHOBO kushobokeana mwenzangu. Hata kama ndio hivyo, mtu leo kesho. Ndio maana pia maradhi yamekuwa mengi, kwa sababu mtu hutaki kujua mwenzako ana afya gani, yupo vipi. Wewe aka unakurupuka, ukishamwona mtu handsome boy, ukishamwona mtu sister du karibu kwangu, wengine mnahamisha na majeshi, unaenda unakaa naye hapo hapo, unataka ujimilikishe mbwembwe kwa watu, wanaita hiyo mtaa tatu mtanikoma, atakujua nani, maposti mapicha mnapostiana. Mwisho wa siku unakuja unaondoka nyumbani kwenu tena ushafua mijinzi yake, mikono imekukomaa kama vile ulipewa tenda kupiga watoto makonzi, unarudi umepauka, umechoka. Kila ukikumbuka matukio uliokuwa unafanya, basi wewe mwili wote unakuisha nguvu, unanyong'onyea nyongo nyongo, hamu una. Punguzeni jamani, mjue na kuwazungusha zungusha kidogo. Mtu akwambia njoo nitembelee, wewe nenda kamtembelee, ukimaliza tembea, lala mbele. Lakini sio utaka uoshe vyombo ufanye nini. Kama ndio hivyo unapenda usafi, si ungeenda kutafuta kampuni ya usafi uombe kazi. Punguzeni SHOBO, sio jambo zuri. Mimi punguzeni SHOBO. Mtu kakutongoza njoo nitembelee, kamtembelee, rudi. Sio utakuoshe vyombo, ufue, upike, upike nini? Imekuwa hoteli ile bwana. Wewe mwache anue chipsi. Hayo masuala kutaka kuonekana wife material ndio vile yanawaponza jamani. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Hii hapa ni Shombo ya Koko, tukutane tena wakati mwingine. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi. Hii hapa ni Lokoma TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi. Bye bye.